Tulipenda wenyewe.
Acheni niwakere.
Kwa upande wangu mi napenda sana kumuita Uchebe. Watu wengi wamezoea kumuita hivyo, lakini aliweza kupata umaarufu sana kipindi ambacho aliweza kuingia Tanzania na kuianza rasmi kuinoa klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Kama ambavyo unafahamu, timu ya Simba kwa vizuri sana katika kubrandi kuanzia wachezaji, makocha na timu yao kiujumla. Sasa iliweza kuwa ni sintofahamu kubwa baada ya mshikaji Patrick Aussems ama Uchebe kuweza kusepa rasmi klabu ya Simba. Watu wengi waliongea sana, mashabiki waliongea sana. Binafsi yangu naweza nikasema Patrick Aussems alikuwa ana nyota ya kupendwa kwa Tanzania bara na hasa alipokuwa katika klabu ya Simba. Si unajua katika klabu ya Simba na Yanga kunakuwa kuna ule ushabiki wa damu. Katika klabu ambazo zina mashabiki wa kufa na kupona, kama katika mziki tunaweza tukazungumzia mtu kama Diamond Platnumz na baadhi ya watu wengine ambao wana mashabiki damu damu. Sasa klabu ya Simba imekuwa ni klabu ambayo inaleta makocha wakifanya vibaya, unakuta kunakuwa kuna sintofahamu za hapa na pale, wanaweza kuondolewa. Sasa kama unakumbuka, kuna kasumba iliwahi kumkuta Uchebe ama Patrick Aussems kipindi ambacho yuko Simba, akaweza kuachana na Simba na kwenda kukaa na familia yake. Kwa hiyo alikaa kuna kipindi kama miezi kadhaa alikuwa hana dili ama hajapata timu ya kuweza kuingia rasmi kuanza kuinoa. Baada ya kuondoka Simba, Mwinyi Zahera yeye wa Yanga akaweza kuondoka pia. Watu wengi walikuwa wanasintofahamu, wakahisi labda inawezekana atakuja kukava nafasi ya Mwinyi Zahera, ataingia Patrick Aussems. Si unajua utani wa Simba na Yanga bana, lakini kwenye makocha haijawa hivyo. Sasa baada ya Patrick Aussems kuweza kusepa rasmi katika klabu ya Simba, akaenda kukaa home, hatimaye kuweza kupata timu nyingine ya kuweza kuinoa. Alikaa kipindi cha miezi kadhaa akiwa home bila kupata timu yoyote ya kuweza kuinoa. Hatimaye akaweza kubahatika kupata timu ya huko Afrika ya Kusini ambayo ilikuwa inafahamika kama Black Leopards. Sasa leo tena kumekuwa kuna taarifa za kwamba Uchebe amefungasha virago vyake tena, ambapo katika klabu ya Black Leopards ya nchini Afrika ya Kusini imeachana na kocha anayefahamika kama Patrick Aussems baada ya kuwa na mwenendo usioridhisha baada ya kupokea kipigo katika mechi tatu mfululizo za mwanzo wa ligi kuu ya Afrika ya Kusini. Hatimaye Uchebe ameweza kuachana nao tena. Sijajua mpaka sasa hatarudi wapi huyu jamaa. Naweza nikasema Simba ilikuwa ni moja kati ya klabu ambayo ilimpa mafanikio makubwa sana katika background ya baadhi ya timu ambazo ameweza kuzifundisha, na hasa kwa Tanzania bara. Ilikuwa ni moja kati ya timu iliyomtambulisha vizuri sana kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla, baada ya kufanya vizuri katika kipindi alichokuwepo Tanzania na alipokuwa akitumikia klabu ya Simba. Wengi walimpenda, wengi walimfahamu, lakini pia wengi walitamani aendelee kubaki Tanzania, hata kama sio Simba basi akinoe hata kikosi cha Yanga tu, hata Lipuli sio kesi. Shukrani sana, na hayo ni baadhi tu yaliyoweza kujiri katika michezo siku ya leo. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Unadhani Uchebe kwa nafasi yako ukipewa umchagulie timu kwa Tanzania kwa sasa, utampa klabu gani ambayo unadhani akinoa itakuwa ni bri bri? Karibu sana, hii ni Real Time TV. We love you. Endelea kuwa nasi. Bye bye.